Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, hii hapa ni Wako Jacko TV na moja kwa moja tuko hapa Crown Plaza Posta, katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, na tuko na mmoja ya watu ambao wanahusika na madini katika kipengele cha utengenezaji wa mashine. Tupo hapo kupata experience, ujuzi wa madini pamoja na mashine zake zinazotumika. Niko na Madam Cute ambaye ni mmoja ya representation wa hapa, tukiendelea kumhoji kiongozi kuhusu madini. Habari yako mheshimiwa?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Sasa hivi tupo Crown Plaza Dar es Salaam Posta, na unaweza ukatupa short clear umetokea wapi mpaka umefika hapa Crown Plaza Hotel?
Asante sana. Mimi nimetokea mgodi wa Bulyanhulu Barrick,
Okay.
Kahama, Shinyanga.
Kahama Shinyanga.
E, ndio.
Yes, kama Shinyanga ni mkoa, si ndio? Mkoa wa Shinyanga.
Iko kwenye mkoa wa Shinyanga.
Uko kwenye mkoa wa Shinyanga. Ni chakula gani ambacho kinapendwa zaidi Kahama?
Ndio. Chakula penda kula wali, penda kula ugali, penda kula viazi.
Ambacho ni pendwa zaidi. Okay. Sawa, wewe ni mmoja ya wabobezi katika utengenezaji wa mashine za kuchakata au kuchimba madini na una uzoefu wa zaidi ya miaka 30, si ndio? Kwenye hilo, lakini hujastaafu mpaka sasa, si ndio?
Ndio, bado.
Sawa. Ni challenge gani au ni changamoto gani unayokutana nayo wakati wa utengenezaji wa hizo mashine, pia uundaji, raw material, wapi mnazipata na inatokea situation gani au ugumu gani mnaopata zaidi?
Asante sana. Nitapenda kwanza nikwambie kitu kimoja kwamba kama kueleza mimi ni profession yangu ni upande wa engineering.
Yeah. Okay.
Engineering inakuwa na vipengele vingi sasa. Kuna mechanics ambao wanaoshughulika na mashine ambazo ni wachimbaji, kuna ambao sio mechanics lakini wanakuwa upande wa vitu ambavyo vinasapoti kuweza kuchimba hayo madini. Kwa mfano, unatengeneza mashine labda wheel loader.
Yeah.
Wheel loader ni mashine ambayo inaenda kuchota mchanga ili iweze kumwaga kwenye bini ili iweze kwenda kwenye process.
Okay.
Lakini wheel loader ili iweze kufanya kazi vizuri, lazima mtu anayeitwa boilermaker aweze kulipea lile, yani kulitengeneza lile libaketi lake.
Kuyela meka.
Boilermaker.
Boiler maker, okay.
Ehe, ili aweze kutengeneza lile bucket liwe imara, kwa sababu linapokuwa linapambana na kuchota kwenye mwamba linawahi kuisha haraka sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa lifanyiwe repair ili liwe imara, sawa.
Sawa. Sawa sawa.
Wakati huo huo, kuna watu ambao wana service zile engine ziweze kufanya kazi vizuri.
Yes. Na nikukatishe kidogo, na hizo mashine ambazo mnazitumia katika uchimbaji wa madini, nyinyi ndo specialized au mnazalisha hizo mashine au mnaziagizia kutoka wapi?
Mashine mgodi unaagiza. Unapoagiza mgodi inafikia pale workshop, inaanza kufanywa kuangaliwa ina mapungufu gani, ianze kufanyiwa service, ianze kuwekewa vitu ambavyo vinakubalika kwenye mambo ya kuchimba mgodini. Kwa hiyo inafanywa yani repair nyingi tu kabla haijaanza kufanya kazi, kwa sababu pengine imetoka nchi yenye mchanga. Sasa huku haipambani na mchanga, huku inakuja kupambana na mwamba.
Yeah.
Kwa hiyo lazima vile vitu vyake ambavyo walikuwa wameweka vyembamba viweze kuweka labda mapleti manene ili iweze kuwa na nguvu ya kuweza kupambana na ule mwamba.
Sawa. Katika nyinyi katika jopo lenu la mainjinia au mafundi wa hizo mashine, ni wakati inatokea mashine inaharibika, mnakuwa mnatengeneza wenyewe au inabidi tena mfanye repair kwa kuirudisha mashine kwenye kiwanda kilichotoka?
Mashine ikiharibika, ikipata yani breakdown, inakaa inapumzishwa.
Na. Yes.
Shapumzishwa sasa, mafundi ndio wanakuja wale wa mechanics wanaanza kutafuta chanzo cha tatizo ni nini.
Yeah. Sawa.
Yaani inaanza kutafuta tatizo kama ni hydraulic zimepasuka pipe, kama ni Injini imekuwa labda na tatizo, labda kuna vitu vinaisha na nini. Kwa hiyo yani kila fundi atawajibika kulingana na ile sehemu yake anayojua kwenye hiyo mashine. Kwa hiyo wenye kulipea hosi, wenye kutengeneza injini, wenye kufanya, wenye wanaoshughulika upande wa umeme wa injini. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinafanyika, yani wote kwa kuchangia, sio kwa kwamba anaenda mtu mmoja sijui anafanya, hapana.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo huyu anayejua umeme wa magari hajui injini, anayejua injini hawezi kutengeneza umeme wa magari, na anayejua kutengeneza lile bucket la linalochoma mchanga na yeye hajui wala umeme wa magari na wala hajui wala upande wa mechanics.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vinakuwa kama hivyo.
Nilitaka kujua ni changamoto gani ambazo mnapitia mkiwa mnafanya kazi.
Changamoto huwa ziko nyingi. Unaweza kuwa unataka kutengeneza labda vifaa vijakamilika, kwa hiyo unaanza kutafuta vifaa ili mpaka vile vikamilike ili uweze kutengeneza kitu chako kiwe kizuri, au ile mashine inayotaka kutengenezwa vitu vyake vikamilike ili muje kufanya kama mtakapoanza kila kitu kipo. Kwa hiyo mnafanya kazi kwa muda mfupi kuliko ambako mungeanza kufanya kidogo, mara hiki hakipo, mnaanza tena kutafuta. Kwa hiyo hizo changamoto zinakuwa mwanzoni kabisa, yani kuna kitu kinaitwa plan. Yani ile mashine unaiweka kwenye plan kwamba hii iweze kufanyika na inahitaji kwanza tuandae moja mbili tatu. Yani unakuwa na plani, unavitafuta vitu, unaviweka sawa, basi.
Okay, na kuna ajali nyingi huwa zinatokea katika hasa kwenye mambo ya migodi, naelewa huko kuchimba, kufanyaje, na je, ilishawahi kutokea na ilikuwaje hivyo?
Ajali inatokea bahati mbaya sana, lakini ajali inatokea bahati mbaya. Kwa mfano kama nilivyokwisha sema, mtu mmoja aliwahi kuangukiwa na mapleti mazito, aliathirika sana eneo la tumbo, lakini ilikuwa ni bahati mbaya, ni kwamba ule mzigo ulifungwa, ile kamba ikateleza.
Ndio, ndio.
Sasa ile kamba ilipoteleza, zile pleti zikaenda zikamlalia yule bwana. Halafu ajali zingine zinatokea, unaweza kuwa labda unachimba nafanyaje, ukashangaa labda jiwe linatoka linampiga mtu, kwa sababu ile mashine, kwa sababu inatumia nguvu. Kwa hiyo jiwe linapofyatuka ghafla, yani likamuumiza mtu, kwa hiyo inakuwa imeharibu siku hiyo, yani ile shift ya siku hiyo.
Okay,
Lakini ni mara chache sana, kwa sababu usalama ndio kitu cha kwanza kwenye kazi.
ndio,
Usalama kwanza, na masomo na ma safety officer wapo kwa ajili ya kuangalia kila mtu anakuwa salama, ili eneo linafanyaje, kama kuna mwamba mgumu waanze nini na nini.
ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaandaliwa mapema.
Okay, na kabla hiyo harakati za uchimbaji, ukiwa mnaanza kazi zenu, je, kukiwa kuna mnaangaliaga hali ya hewa au vipi? Yani tunataka kujua, je, uchimbaji nao unatokana na mtu kuangalia kama vile watu ambao wanasafiri na ndege, watu kwanza wanakuwa wanaangalia climate change and stuff like that. Je, nyinyi mnakuwa mnachukua precautions gani kabla ya kuanza?
Yaani sisi hatuangalie hali ya hewa. Sisi ni wale wachimbaji wana drill, wana blasting, wanaendelea kutafuta mchanga.
Kwa hiyo haijalishi kwa kuna mvua kuna nini, nyie kazi tu.
Hamna, hamna,
Je, hiyo sio hatari?
hamna. Kwa mfano labda wanaochimba ile kitu ile sehemu inaitwa surface, lakini kwa underground wanaendelea kama kawaida.
Hiyo surface ndo
Surface kuchimba yani open huku juu. Au wewe lazima uangalie hali ya hewa kwamba ili wingu namna hii kweli tutapita pale kwenye mashine mvua na ikienda kule mashine na mvua ikaikuta kule haitatoka, itabidi ikae isubiri kiangazi ndio iweze kutoka.
okay,
Kwa hiyo haipaswi kuwekwa.
ndio.
Kwanza mvua inyeshe pakauke ndio nani uje mpeleke mashine, lakini ukiipeleka wakati kabla mvua haijanyesha, wewe ukasema ngoja niitangulize kule, mvua ikinyesha inakuletea tope la kila aina, mashine inashindikana kutoka kule.
Okay. Je, kwa kijana ambaye anatamani kufanya mambo ya mechanics kama wewe, inabidi afanye nini au achukue hatua gani ili aje kuwa katika sekta yako ambayo
Kwa hiyo uzuri sasa hivi vyuo viko vingi
ndio.
na mnaona kila chuo kinaweka kila aina ya mashine, wataweka Wheel loader, wataweka Caterpillar, wataweka Land Rover, wataweka yani kila unachagua kwamba mimi najifunza hii. Kwa hiyo ukitoka pale VETA kwa mfano, unaenda umeiva. Wewe unaonyeshwa mazingira, bwana, hapa huwa tunaanza na moja mbili tatu, lakini wewe kuendesha kuioperate unajua.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatamani kuja kuwa mechanics inabidi awe labda na umri wa miaka mingapi kuja kufanya hiyo kazi?
Kwanza sasa hivi mechanics inasomwa na watu walioenda shule vizuri.